Wafungulie wifi watumie. God bless you. Thank you. Mtu huwa anaumbwa na mtu anakuwanga na mambo mawili. Kuna ubaya na kuna uzuri. Na Mungu na yeye aliweka vitu viwili, akasema kuna laana na kuna baraka. Man has to choose himself. Mtu anapaswa kuchagua yeye mwenyewe atachukua nini. Kuna baraka na kuna laana. Na mtu anakuwa na vitu viwili, kuna kitu kizuri na kuna kitu kibaya. So mtu anakuwa na vitu viwili, ubaya na uzuri. Sasa it will depend man, kama mtu atashinda ubaya wake na mema na matendo mema. Praise be to God. There is no man. Yesu aliambiwa, Yesu mwema. Yesu akasema usiniite mwema. Aliye mwema ni Mungu aliye mbinguni. Praise be to God. Bwana asifiwe kabisa. So ndio unaona sasa kuna wakati on the side of, yani side ya ubaya, kuna mtu alikuja na muelekeza, yani mawazo. Mtu ubaya ukaarise, nisikizeni vizuri. Ubaya ukaarise ndani ya Yesu. Na sauti ikanena na akaitwa Shetani. Akaitwa nani? Aliyenena ndani yake akaitwa Shetani. Akamwambia kama wewe ni mwana wa Mungu, jiangushe hapa. Yesu was, yani hiyo mawazo yalikuwa anataka commit suicide. Sijui kama mnanielewa mimi nasema. Yalikuwa anataka Yesu ajiangushe hapo. Mnanielewa ama hamuelewi? Sasa on the side ya ubaya ile wa binadamu, Shetani akakuja on the side ile ingine ya ubaya, akamnenea, akamwambia kama wewe ni mwana wa Mungu, hebu jiangushe hapa, maana neno la Bwana linasema atatuma malaika wakushikilie. On the side ile side nyingine ya ubaya, Yesu akainua ratili ya uzuri, akasema kumeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Praise be to God. Akamwambia hebu niabudu mimi, angalia hii vitu vya dunia hii. Na Yesu akaangalia kweli kuna mali duniani, akaona kuna mali, utajiri mkubwa, nitakupatia utajiri huu kama utaniabudu. Yesu akainua ratili, akainua ratili ya uzuri, akamwambia kumeandikwa, usikuabudu mwingine isipokuwa Mungu peke yake. Praise be to God. Bwana asifiwe kanisa.
Amen.
Bwana asifiwe kanisa.
Amen.
Let me tell you, mtu ako na mambo mawili. There are two voices from man and the outsiders. Hata wale wako unakutana na wao kwa barabara, some of them were angels. Some of them were angels. Sometimes they can speak like a good angels. Yaani wakati mwingine wanaweza ongea malaika wazuri, wakati mwingine wanaongea malaika wa kuzimuni, wanakupoteza. Praise be to God. Kama uko hapa sema haleluya. Kama uko hapa sema haleluya. Kuna mwenye alikuzungumzia akakwambia kanisa haina maana kuingia kila Sunday. Kwenda enda kuja kila wakati unataka. Kuna mwenye alizungumza na hiyo ni ratili ya ubaya, ni ubaya na au kuletewa na mtu, ilitoka ndani yako. Ilitoka ndani yako. Na hiyo itakukula, itakukula. Chenye kilikuzungumzia ikakwambia usiende mkutano wa kanisa, kuna chenye kilizungumza. Na on the side of the evil, kiko side ya evil na hakiko kwa mtu mwingine, na sio shetani alileta. Wewe mwenyewe kiliarise ndani yako, kikakutia unyonge, kikakwambia usiende, maybe kumenyesha, maybe kumefanyika, maybe siendi leo, maybe natembelea marafiki, maybe naenda mahali fulani. Ubaya ukaarise na wewe ukakataa kuinua mkono wa mambo mema ufunike kila ubaya. Sasa kama umeachilia ubaya umeenda peke yake, hiyo ubaya utaumiza wewe na utakuua. Maana ubaya ni wako. Praise be to God. Chenye kila mtu akiyaletwa na mwingine, yeye mwenyewe. Praise be to God. Siku ile utakayekufa ni siku ile utakayeamua uwazi. Na useme hata siendi, hiyo sio siku. Ubaya wako ukuue. Praise be to God. Bwana asifiwe kanisa. Bwana asifiwe kanisa. Yaani mtu anaambiwa hata usiende hiyo kanisa, nitakuwekea kazi kubwa. Ubaya unainuka, unaabudu vitu vya dunia hii. Mwingine anasema pastor huyu atafuti watu. Atafuti watu. Mimi sitafuti watu.
Asema haleluya. Kama kuna mtu anatafuta watu sio zaidi, mimi natafuta watu zaidi. Ndio waende mbinguni. Sio sababu ya mali ya dunia hii. Na watu wana expect hata ukiingia kanisani, uketi hapo, niseme Mr. Nani amekuja hapa? Ndio huyo ni mkubwa. Mimi Yesu ndiye mkubwa hapa wa kanisa hii. Semeni haleluya. Kama unaongojea hiyo utapata hapa. Enda kanisa ile inasifu mali ya dunia hii. Jesus is coming soon and very soon. And I'm here to preach sound gospel. Niko hapa kuhubiri injili ya ukweli. Come rain, come sun, Jesus is coming. Mtu asema haleluya. Sema haleluya. Na huyo hatuachi. Huyo hatuachi. Sasa mimi sitainua lakini ubaya, nitafunika ubaya wangu na mema, na mema, na mema, na mema. Na wewe leta ubaya wako, tutaona nani ataumia. Kwa sababu ubaya hutaki. Si ati mimi ni mtu mzuri, lakini ubaya inaushinda na kutenda wema. Wema tu, wema tu, wema tu. Najua mimi ni mbaya, lakini ubaya wangu naufunika na mambo mema. Ndio hata muone ubaya. Ni si ati ni mzuri, ni ati mimi nafunika ile ubaya na mema. Akiingia mawazo baya nayaambia hapana, kumeambiwa hivi na sipaswi kufanya hivi. Na mimi ukiniangusha mimi kweli heshima yangu inastahili wewe, shetani sivyo. Na sita ubaya na mema. Na wewe Biblia inasema ole kwao wanaofikiria mioyo yao inawacha, na asubuhi wakiamka wanaendea yale waliwaza kwa mawazo. Kama ulijiambia asubuhi hautaenda kanisani, usiku utaenda kanisani, oh, hakika asubuhi ilipowadia haukuenda. Ole kwako, kwa sababu lakini ubaya umewacha imepanda, umewacha ubaya umepanda, hiyo ubaya utakuua na ubaya utakumaliza. Praise be to God. Watu wengi wanasema wacha yaani kwani tukienda kanisani bila sadaka tutaomba Mungu asikie? Hautapata sadaka milele wewe, na hutawahi pata kwa sababu wewe hauamini Mungu. Semeni haleluya.
Hallelujah.
Kama uko hapa sema haleluya.
Hallelujah.
I'm teaching you this. Mtu ako na mambo mawili. Kama kuna mtu anashika hii lesson atajua kupigana vita. Semeni haleluya. Semeni haleluya. Semeni haleluya. Bwana asifiwe kanisa. Kuna watu wanafanya vituko na sarakasi hata watu wameokoka. Unashindwa na hii mtu ni mtulivu, mtulivu. Ni haya ametenda haya. Kama unashangaa na mwanadamu na kuna vitu viwili aliachilia ratili ya ubaya ikapanda. Sasa kama ubaya imepanda, hata kama ni mtulivu kiasi gani, hata kama ameokoka na aongei sana parapara kama pasta wenu, huyo anaweza huwa awache yule. Maana huyo pasta wenu lakini ya usuri ndiye anainua sana. Akisikia ubaya anafunika na mema, anasema wewe wacha mambo yako, mema yaendelee. Praise be to God. Huyu naye siku ile itaanza kupanda, atatulia tu, imwangushe. Semeni haleluya. Semeni haleluya.
Hallelujah.
Kwani mtu atenda dhambi? Yesu alisema nini? Ndani ya mtu. Tulisoma jana jioni. Ni ndani ya mtu. Ni mtu mwenyewe kile chenye kinaua mtu, na chenye kinamaliza mtu, na chenye kinaharibu mtu, akitoki nje chatoka ndani yake. Usherati, mawazo mbaya, uuaji, wizi, uchawi, yani ushirikina. Hiyo mawazo yote inatoka ndani yake. So chenye kinaua mtu akikuji kutoka nje, kinatoka ndani yake. Na hata mtu akikwambia leo, twende tukakunywa kwa pombe kama kasupa moja, twende, twende. Ukikubali, si ndio mtu ndiye amekuharibu. Hiyo kilikuwa ndani yake ndio kimesosewa. Amesosea, sasa mnaenda. Ni kama kusosea karama. Ni kama kusosea karama. Mtu anasosea chenye kilikuwa. Twende, kuna mahali nimeona mzee anaweza kutusaidia biashara yetu iendelee. Sasa wewe hata kabla hujaanza kuchukua uchawi, ulikuwa mchawi mbeleni. Ulikuwa mchawi. Maana umesosewa ni ile kitu kinaishi ndani yako ubaya. Umesosewa sasa ndio umekubali. Praise be to God. Bwana asifiwe. Blessed are you if you have a God's mission in you in Jesus name. Nasema baraka ni kwako kama uko na kazi ya Mungu ndani yako. Simseme amen.
Amen.
Walio na kazi ya Mungu waseme amen.
Amen.
Yes. I say blessed are you if you have a mission of God in you. Na laana ni kwako wewe unayebeba mission ya shetani. Hautawahi Fanikiwa, hautawahi faulu milele, hautawahi endelea milele, kwa sababu mission hiyo umebeba, hiyo itakuangusha, iangusha jamii yako miaka maelfu ijayo. Sema haleluya. Sawa Bwana Yesu. Sawa Bwana Yesu. Nisaidie kubeba mission yako. Sema Bwana Yesu, nisaidie kubeba mzigo wako. Praise be to God. Yes. Sasa wewe ukibadilisha lakini ubaya itakuumiza. Biblia inasema nini? Mtu anapokutendea mabaya, adui yako anayekutendea mabaya, na wewe mtendee mema. Na yale mema utakayotenda, ujue umemwekea karai ya moto kwa kichwa yake. Kwa sababu gani? Wewe umefunika ubaya wake, umefunika ile ubaya na wema. Sasa utaona ubaya wema, maana chenye unatoa ni wema tu, wema tu, wema tu. Kama uko hapa sema haleluya. Kama uko hapa sema haleluya. Tumekubaliana? Mtu ako na vitu ngapi? Ngapi? Mbili. Ndio unaona wewe uko unajihisi wivu mara nyingine. Ukiona unajihisi wivu. Ukiona mambo ya mtu mwenzako amefanikiwa unajihisi wivu ndani yako. Unajisikia vibaya. Hata ukipeana kitu kikiwa mzuri unajihisi vibaya. Kumbe ulikuwa unapeana kiharibike. Ubaya wa moyo wa mtu. Sasa uzuri, tenda wema, ufunike mabaya yako. Semeni haleluya. Kama uko hapa sema haleluya. Semeni haleluya. Tunapotenda mema, tujue hayo mema tutayakulia. Aha. Luke chapter 18 verse 35 to 43. Luke chapter 18, 35 to 43. Kama ungekuwa hapa ungesikiliza Injili. Hii Injili ni nzuri sana kwako. Haujawahi jua tena wewe ni mtu mbaya. Wangapi wamejua leo wao ni watu wabaya na wako wanajua? Inua mkono. Masimu wamejua. Asante. Sababu umejua kumbe nilikuwa mtu mbaya na sikuwa najua wewe ni mtu mbaya. Praise be to God. Bwana asifiwe. Na chenye unatakiwa ufanye ni utende mema ushinde ubaya wako. Wewe kama vile uko na right and left. Right imebeba mambo mazuri, left imebeba mambo mabaya. Let the right overcome left. Kama ningekuwa wewe ningesema amen. Wacha mkono wa kulia ushinde mkono wa kushoto. Na mema, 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 mema ushinde ule ubaya uko ndani yako. Mtu akikutendea mabaya, tendee mema. Ni ubaya unakuzungumzia, unakwambia leo hii usifanye hivi, leo hii usifanye hivi, leo hii usifanye hivi. Na unamtii huyo mbaya, naye ubaya huo unataka. Don't see things. Ukiona mambo vile yako saa hii, ubaya wako uko jikoni, utakuumiza because you are not doing good. Unapokuwa hapa duniani, kama uko hapa duniani and you are alive, you must keep on doing good, kwa sababu ukitenda mema, hayo ndio yatakabaki fire kwa watoto wako. Yale mema unatenda, usiulize nalipwa na nini, ngojea hata watoto, ngojea hata wengine. Blessings of God is following you wherever you go. Praise be to God. Hata tukiombea mtu ambaye amelaaniwa, hata tukimwekelea mkono wa miguu, hiyo hiyo haya, Mungu ataangalia nani? Akiangalia mchazi huyu ni kisirani, akiangalia huyu mwingine ni kisirani. Wazazi wote wawili, mtoto mwenyewe ni kisirani, Mungu atapata mahali ya kukaa. Lakini hata kukipatikana kwa nyumba mtu mzuri, mema yatapatikana kwa hiyo nyumba, kwa sababu kwa hiyo mtu. Tenda mema. Kama uko hapa sema haleluya. Maandiko hasa ni wakutendea mema. Mimi wanasema hata wale wananitukana, wananisemea mabaya, wakiniomba tawapea. Na sitawapelekea vitu vyao kama hawajaniomba, maana waenda nikiwapelekea waniambie wana nawaroga. Sasa wacha waniombe, tawapea. Kwa sababu siwezi lipa ubaya na ubaya, nalipa ubaya na wema. Tusomee.
Yes. Luka 18 mstari ya 35 mwanka 43.
Kurakara atiri, athengera Jeriko mutumumu ng'ania arethirwa ari rutere rwa njira akirombaga biewa. Nawe aigua kirindi gikurukite aroria gĩtũmi kĩa ũntũ bũu. Baramwĩra atĩ ni Jesũ Mũnazari ũkũrũkĩte. Nawe aratũmĩria arauga atĩrĩ, Jesũ mũtana wa Daudi mbigĩrwo kĩao. Na baria batongeretie baramũkania bakĩmwĩraga akire. Ĩndĩ we aratũmĩria nkũrũki arauga atĩrĩ, Itũ mũtana wa Daudi mbigĩrwo kĩao. Jesu ararũngama arauga aretwo kĩrĩ we. Na rĩrĩa amũthengera aramũũria, nĩ atĩa ũkwenda nkũthithĩria? Nawe arauga, Mwathani, ndĩrenda ncoka kuona. Jesu aramwĩra, coka kuona, wĩtĩkio bwaku bũgũkuonokia. Na kagita o kau aracoka kuona, aramuthingata agĩkumagia Mũrungu, na antu bonthe rĩrĩa bona bũũ barakatha Mũrungu. Amen.
Thank you. Have a seat. Father, bless your word in the name of Jesus. English. English.
Bible, the book of Luke, chapter 18, verse 35 to 43. As Jesus approached Jericho, the blind man was sitting by the roadside begging. When he heard the crowd going by, he asked what was happening.
Okay. Nisikizeni vizuri. Yesu alipokaribia Jericho, na kuna watu walikuwa wanamfuata. Kuna sasa mtu hapa alikuwa kipofu, aoni. Akauliza kwa watu, aliuliza kwa kina nani? Ndio apate nini? Message, si ndio? Ni nini hiyo? Akaambiwa Jesus, Jesus, healer, blesser, he is passing by. Healer, yani mtu, yani mwenye anaponya, mwenye anayebariki, mwenye anayebadilisha maisha ya watu. He is passing by, anapita. Okay,
37.
Verse.
They told him, Jesus of Nazareth is passing by.
Wakamwambia ni Yesu wa Nazareth, na mnajua matendo yake mengine hayaandikwa. Matendo yake ni mema, anaponya watu, hata vipofu wanaona, wafu wanafufuka, viwete wanatembea, anabariki watu, maskini wanatajirika. Sasa huyo ndiye anapita. Sasa wakasosea usuri ndani yake. Alafu the same same people they will try to silence him.
Verse 38.
Verse 38.
He called out, Jesus, Son of David, have mercy on me.
Akaanza kumuita Yesu amuone huruma, alafu
Verse 39. Those who led the way rebuked him and told him to be quiet.
Wakamwambia atulie. Hao watu waitikiseni. Ndio walimwambia Yesu ndiye anapita. Nisikizeni. There are two voices. Mnanisikiza ama mnisikizi? Kuna sauti mbili kwa mwanadamu. Kuna sauti ya kiungu ya hero na kuna sauti ya kisetani kusema ile msaada tena. Imagine yeye ndiye ametoa msaada na yeye ndiye anataka kuzuilia usichukue. Yeye ndiye anakuambia mambo mema na yeye wakati unataka kuyakaribia anataka tena kuyazuilia usiachike. Huyo man, the same same man, you must be very keen and careful when you are dealing with the people. Unapaswa kukua yani keen and careful. Yaani ujiweke mahali pazuri na uangalie vizuri. Uangalie when man is talking. Kuna yule anakuangusha, kuna yule anakuinua. Kuna yule mtu aliyekuinua anataka kukushusha tena, na yeye ndiye alikuinua, na yeye ndiye alikuelekeza, akakualika mahali, twende Embu tukafanye kazi nzuri, na huyo mtu aliyekualika pale ndiye atakayekuchukia vile utakayerudi tena, rudi chini. The same same man, because man has two things. Mtu ako na mawili, anatumiwa na njia mbaya na anatumiwa na njia nzuri. Kuna vitu viwili ndiko ndani ya moyo. On the side of the right, yeye mani ako na umungu mwingi. On the side of the left, ako na ushetani mwingi. Sasa huyu mtu usipochunga anaweza kukuangusha mahali pabaya. Usipochunga huyu mtu anaweza kukuelekeza mahali pabaya. And he is a man. Praise be to God. The same same man.
But he shouted all the more, Son of David, have mercy on me.
Yeye akaacha hakukubali maono yake yasimwe. Hakukubali maono yake yasimwe, hata kama.
Kama mliniambia sitakubali maono yangu muyashime, maana mliniambia ni Yesu anapita. Ninaelewa Yesu ni anaponya, Yesu anainua, Yesu anabariki, Yesu anaweza kufanya macho yangu akaendelea kumuita, akubali. The same same people wale walimwambia ni Yesu anapita, na wale walimwambia mema ya Yesu ndio hao hao wanamwambia bwana tulia, ndiye asipone. Praise be to God.
Amen.
Aishi akiwa nini?
Kipofu.
Kifo. Aishi akiwa nini?
Kipofu.
Kifo. Praise be to God.
Amen.
Kuna watu wanaofanya mambo na wewe, alafu akiona wewe ameshika mkono unataka kufanikiwa, anataka kurudisha mahali alikutoa tena, kwa sababu ya ubaya. Ubaya umearise. Ile ubaya ni shetani amemletea ama ulikuwa ndani yake? Si ulikuwa ndani yake? Praise be to God. Ulikuwa ndani yake ndio umearise saa hiyo. Hata ukienda mtu saa hii, hata ukitenda kitu kidogo kabaya, anaanza kuarise na ubaya, anaanza kusema yote aliyokutendea, maana ubaya umearise ndani yake. Umetoka wapi? Sio shetani ameleta, maana shetani hayakuja hapo, mlikuwa wawili. Kabla shetani hayakuja, mlikuwa wawili na alitenda mema, lakini leo unaona ametenda mabaya. Praise be to God. The same same man. Be careful when you are dealing with man. Be careful. Jichunge sana unaposhughulika na watu au unapofanya na watu, chunga sana, maana hawa watu hata kama ni mzazi anaweza kukubariki, ufika mahali aanza kujihisi vipi. Why? Mzazi hawezi kukia mtoto yake. Ni ubaya umearise chenye yaani kimetoka ndani yake ni ubaya. Praise be to God. Kuna hata wanaume nimeona wakimaliza wake sawa, akiona ameanza kufanikiwa anaanza hata anatumana ile ndugu inaibiwa. Ubaya umearise, hataki mwanamke aende mbele, hataki. Ubaya umearise, na sio yeye, ni ubaya, ameshindwa kufanya wema ushinde ule ubaya wake.
Verse 40.
Ehe.
Jesus stopped and ordered the man to be brought to him. When he came near, Jesus asked him, "What do you want me to do for you?" "Lord, I want to see," he replied. Verse 42.
Aha.
Jesus said to him, "Receive your sight, your faith has healed you."
Aha. Aha.
Verse 43. Immediately he received his sight and he followed Jesus, praising God.
Aha.
When all the people saw it, they also praised God.
Aha.
Amen.
Thank you, Avesi. Imagine hata wale waliokuwa wanamzuilia walipoona ameona, walianza kumsifu Mungu. Praise be to God. Ubaya wao ukafunikwa na mema Yesu aliyotenda. Hawakuwa wanataka huyo mtu aondoke hapo, lakini walipasa habari kwake. Mtu anaweza kuleta kanisani hapa, aone wewe umeanza kuinuka, umekuwa mtu wa madhabahu, anaanza kukosea, kuangusha tena. Ndio wewe urudi mkae kiti ya nyuma, ama sikuleta hapa wewe unaongoza kanisa, sikuleta hapa wewe unafanyia Mungu kazi, nikuleta hapa tukae nyuma hapa, tuwe tunakaa tutakuwa watu wa nyuma. Tunaangalia wapi ile anaenda, lakini sio kufanya. Unataka kuwa kiongozi zaidi yao? Hapana, anakukosea. Ndio urudi nyuma wala alipo. Praise be to God. Ubaya wa mtu. Ubaya wa nani? Wa mtu. Chunga mtu sana. Na watu wengi wameondoka kanisani kwa sababu ya watu. Hawaelewi mwanadamu ni nani. Kuna wakati bwana yao na mnakaa naye kwa kitanda moja, anajua na ubaya tu peke yake, ubaya tu peke yake. Sasa tenda mema, tenda nini? Mema, ufunike hiyo ubaya wake. Praise be to God. Kuna wakati hata mama na rais mke yako, ubaya unakuwa mwingi, unakuwa mwingi, hata akikuona anakuona kama shetani. Na sio ati ni ubaya umearise. Sasa wewe tenda mema, ufunike ubaya wake. Praise be to God. Kama uko hapa sema hallelujah. Kama uko hapa sema hallelujah. Man has two things, good and evil. And you must keep on doing good in order to overcome evil. Wangapi wameshika hiyo? Praise be to God. Tenda mema. Huo ukitenda mema ili ushinde ubaya. Ubaya ndio unaelekeza mtu, unaelekeza mtu kwenda njia mbaya. Semani hallelujah. Semani hallelujah. Kama uko hapa sema hallelujah.
Hallelujah.
Kama uko hapa sema hallelujah.
Hallelujah.
Wangapi wameshika hiyo? So jielewe wewe mwenyewe. Ubaya wako unakuelekeza njia gani? Kwa nini watu hii first service Kanisa hii kuu inajaa hii. Lakini leo watu kwa sababu maybe ubaya umearise ndani ya moyo, umewaambia leo kuna baridi. Leo kuna baridi kunanyesha. Tutaenda ibada ya pili. Tutaenda ibada ya pili. Ama hatutaenda leo. Ubaya umearise ndani yao. Praise be to God. Wamekataa kushinda na wema. Waseme hata kama come rain come sun, I have to be there. I have to be there. I am supposed to be there. Mimi napaswa kuwa, na kama sio mimi ni nani? Ushinde huo ubaya wako. Yesu alishinda ubaya ulipo arise, shetani akainua ubaya, Yesu aliushinda. Kama uko hapa sema amen.
Amen.
Kama uko hapa sema amen. Amen. Kama uko hapa sema amen. Amen. Kama hujaibiwa na ubaya wako sema amen.
Amen.
Kama hujaibiwa na ubaya wako sema amen.
Amen.
Unajua ubaya wako unakuiba. Hata sasa hivi unaibiwa na ubaya, uanze jinsi jinsi. Sio wewe, ni ile ratili ya ubaya, yaani ile mesha. Kipimo cha ubaya ndio kimepanda. Sasa unajihisi sasa hapo inakwambia lana ubaya ndio usisikie. Utaishi kuwa mtu mbaya na utabadilika, ubaya wako utakuua. Kwa sababu gani? Hakuna siku nakubali wema utendeke. Hakuna siku nakubali mema yatendeke leo, kesho, kesho kutwa, mwaka huu, mwaka ujao utende mema. Ndio wema ushinde ubaya wako. Kama uko hapa sema haleluya.
Hallelujah.
Kama uko hapa sema haleluya. Haleluya. Kama uko hapa sema haleluya.
Hallelujah.
Matthew chapter 16 verse 19. Matthew, nataka tutofautishe hii maandiko mawili. Matthew chapter 16 verse 19.
Yes. Mathayo 16 mstari wa 19. Nani ngakwa mbunguro cia unene.
Anza 17. Start 17.
Verse 6, sorry, 17.
Chapter 16 verse 17 to 19.
Yes. Jesu aramucokeria aramwira,
Yesu akamwambia,
Nutharimi gwe Simoni wa Jona, tontu ti mwiri na tharike bikuguũrĩrĩte ũntũ bũũ, ĩndĩ ni Baba ũrĩa ũrĩ igũrũ. Verse 18. Nani kangukwĩra atĩrĩ, gwe nĩgwe Petero, nani ngaaka kanisa yakwa igũrũ rĩa ihiga rĩrĩ, na mĩrĩga ya ngoma ĩtikamĩĩkĩra inya. Nani ngakwa mbungũro cia ũnene bwa igũrũ, na o gĩntũ kĩothe kĩrĩa ũkatheka nthĩgũrũ gĩkathekwa igũrũ, na o gĩntũ kĩothe kĩrĩa ũkathaũra nthĩgũrũ gĩkathaũrwa igũrũ.
Okay. Okay.
Amen.
Haya, have a seat. Wacha tusikie Kiingereza. Sikizeni Kiingereza. Kuna kitu nataka kusema.
Matthew chapter 16, verse 17 to 19. Jesus replied,
Jesus replied, Yesu akasema,
Blessed are you, Simon, son of Jonah,
Blessed are you. Nisikizeni. Wakati Yesu alimwambia blessed are you, si aliongea mazuri? Si alijua mambo mazuri? Si ndio? Yaani mema yakalipwa na mema. Nisikizeni vizuri, nataka kukuambia mtu, nataka kuuliza mtu anakaa na vitu viwili.
For this was not revealed to you by man,
Kwa sababu hii haijafunuliwa yaani na mtu kwako, si upande huu mwingine wa kushoto wa kiubinadamu, ni upande wa Mungu nimefunua hii.
But by my Father in heaven.
Ni Mungu aliye mbinguni ndiye amefunua hii. Alafu Verse 18.
Verse 18. And I tell you that you are Peter,
And I tell you, you are Peter, nakwambia wewe ni Petro.
And on this rock
Na kwa hii jiwe
I will build my church,
nitajenga kanisa yangu. Alafu
and the gates of Hades will not overcome it.
Na shetani hatashinda kanisa hii milele na milele. Nisikizeni vizuri. Na shetani hatashinda kanisa hii milele. Mnanisikiza ama mnisikizi? Tafadhali tufuataneni. Hii kanisa inajengwa itashindwa na shetani? Itakuwa strong milele na milele.
Milele.
Nisikizeni vizuri, nasoma andiko lingine. Yaani huyu, yaani hii kanisa Yesu, maana yaani umeongea na umeongea vizuri na ile umetoa ndani ya moyo, sio bure, ni Mungu amefunua.
Vizuri. Kanisa nitakayejenga kwako haitawahi tikiswa na shetani milele milele. Haya, ehe.
Verse 19.
Verse 19.
I will give you the keys of the kingdom of heaven.
Na kwa sababu hiyo, I will give you keys, nitakupatia funguo za ufalme wa mbinguni. Alafu
Whatever but you bind on earth will be bound in heaven.
Chochote utakayefunga hapa duniani kitafungwa mbinguni. Kwa sababu umefanya kitu kizuri sana, umetoa wema, umetoa wema. Alafu
And whatever you loose on earth will be loosed in heaven.
Na lolote utakayefungua hapa duniani kitafunguliwa mbinguni. Huyo mtu si mkubwa sana? Nani ako na Mungu kuliko huyo? Kuna mtu ako na Mungu kuliko huyo? Hakuna. Huyo mtu ako na Mungu wa kutosha, kwa sababu hata funguo za ufalme amepewa, afungue hapa duniani mbingu ifungue, na afungue mbinguni hapa duniani kifunguke. Huyo mtu amechukua mamlaka yote. Umemaliza? Thank you. Abesi. Wala tuende kwa huyo mtu tena. The same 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 man. The same same the same man. Si useme kwa sauti kubwa. Tuende kwa huyo mtu tena na tuondoe kwa chapter hiyo. Huyo mtu hatakaa bila kutoa ubinadamu. Chunga mtu, ambia mwenzako chunga mtu. Si umuguse. Aki, karibu sana, ambia Vedi chunga mtu. Mwambie. Ambia mwenzako chunga mtu. Mwambie chunga mtu. Wacha tuende kwa mtu. Sasa the same same man. Yule blessed, Yesu amemwambia nani? Umebarikiwa nini? Umebarikiwa, si ndio? Umebarikiwa na wewe si mtu amefunua hayo na si mwili, huyo ni Mungu mwenyewe ndiye amekufunulia hayo, na wewe sasa you are a blessed person. Wewe ni nitajenga kanisa na kuanzia leo wewe sio Simon, wewe ni Peter na wewe ni jiwe, na kwa hii jiwe nitajenga kanisa yangu na mlango wa kuzimu shetani anaitingiza milele na milele. Sasa wewe you are a blessed person, wewe ni mtu wa maana sana, you are a very strong man, umesimama imara, na wewe ile nguvu chenye utafungua hapa kitafunguliwa mbinguni. Mamlaka yote nimekupatia. Praise be to God. Wacha tuone the same same man. Hatuendi mbali. Hatuendi mbali. Wacha tuone. Hatuendi mbali. Matthew chapter 16. Let us read 22 and 23. Tulikuwa tunasoma 17 to 19. Ni mistari ngapi sasa tumewachana? Si mistari chache. Hebu sikia. Yaani hawayaenda mbali, hawayaenda mbali. Hawayaenda mbali yule mtu aliyekuwa amesifiwa na kuambiwa you are blessed. Wacha tuone sasa vile amefanyika.
Yes. Mathayo 16 mũcara 22 na 23. Na Petero aramwikia gakirĩba aramwĩra atĩrĩ, gũkorokara ũu kĩrĩ we Mwathani.
Aje kuiga maono, anaanza kufunga maono yake. Alafu
Ũntũ bũu bũkorwo kwĩjĩra nginya rĩ? Ĩndĩ we araciũgũrĩra Petero aramwĩra, coka nyuma yakwa Shaitani, ũrĩ mũngitaria ũntũ ũtithuganagia mantu ya Mũrungu nonga ya antũ. Amen.
Abe si thank you. Wala sikie Kiingereza. Ni kwa vile hamuelewi chenye nimesoma pale na hii nimesoma. Chapter 16 verse 17 to 19 alikuwa blessed. Alikuwa si kama nahubiri na watu hapa. Chapter 16 verse 17 to 19 Peter si alikuwa anatoa mema? Chapter alipofika chapter 23 ubaya ukaanza kuwa rise dakika moja, amekuwa stumbling block. Utasikia hapa, wala sikia Waingereza.
Bible, the book of Matthew chapter 16, verse 22 and 23. Verse 22. Peter took him aside and began to rebuke him.
Yes, yaani Petro akamchukua Yesu mahali akampeleka kando, akaanza kumkemea. Hiyo isifanyike kwako. Hiyo isifanyike kwako. Akaanza kumkemea.
Never, Lord, he said.
Na akasema never Lord, hii Bwana.
This shall never happen to you.
Hii isiwahi fanyika kwako. Anapinga Yesu asiinuliwe, anapinga Yesu asiye akaitwa Mungu wa milele na milele na milele. Anapinga.
Verse 23.
Verse 23.
Jesus turned and said to Peter,
Jesus turned and said to Peter, Yesu akamgeukia yule mtu aliyekuwa chapter 16 verse 17, hapo verse 17 anamwambia you are a blessed
Me, Satan.
Get behind me, Saitani. Wewe ni Saitani. Praise be to God. Hiyo ni nini ilikuwa ina rise kwa hiyo mtu? Ni ubaya?
Bye.
Ni ubaya. Na jana, yaani baada ya dakika chache uzuri ulitokelezea na akaongea vizuri na akafanya vizuri, uzuri ukatokelezea, akaongea vizuri sana. Lakini baada ya dakika chache mwanadamu naye upande mwingine naye ukashuka. Ubaya ukaanza, akaanza kuwa mchawi. Akaanza kuwa mchawi. Ndio tupite niende biashara. Eh? Praise be to God.
Amen.
Ndiye akaitwa Saitani. Saitani si mbaya, ni mbaya ama si mbaya? Ni mbaya ama si mbaya?
Bye.
Eh?
You are a stumbling block to me.
You are a stumbling block to me. Imagine. Ondoka kwangu Saitani, wewe ni kizuizi. Rafiki yako anaweza kuwa kizuizi. Rafiki yako yule mnakaa na yeye, mnakula na yeye, anaweza kusaidia leo hata upate kazi, kesho anakuwa nini? Eh? Kizuizi. Anakuwa nini?
Kizuizi.
Kizuizi. Anakuzuilia. Na rafiki yako, bwana yako anaweza kusaidia na kuwekea kazi nzuri, lakini kesho anaweza kuwa kizuizi. Because he is a man. A man. Na man has two things in him. Mtu ana mambo mawili ndani yake, uzuri na ubaya. Ndio Bible inasema tendeni mema yashinde ubaya uliye ndani yenu. Kama uko hapa sema haleluya.
Hallelujah.
Ehe.
You do not have in mind the things of God,
Yaani you don't have in mind. Wapi? Ni wapi anasema hauna? Si ndani yake? Hauna umungu ndani yako. Nini iko? Tuambie.
but the things of men.
But the things of men. Praise be to God. Devil do use things of men. Shetani anatumia mambo ya kiumtu. Atumie ya kiumungu, ya kiumungu anayaogopa. Sasa mwanadamu na wewe unapaswa jua hivi, unapaswa kujua hivi. Devil uses things of men. Umemaliza? Thank you, have a seat. Devil uses things of men. Shetani anatumia upande wa mwanadamu ndiye anaingia hapo. Ana raise mawazo baya, ana raise vitu vibaya, unaongea vibaya. Jana ulikuwa unaongea vizuri, ulikuwa unaimba hapa vizuri, kesho ndio wewe unatukanana kule, leo hii uko kanisani, kesho unaenda kwa mganga manabii wa uongo, leo hii uko hapa unaomba Mungu, kesho unaenda kutafuta watu wa kukupea msaada ndio wa kukupea uchawi na ndio kazi yao iendelee. Yaani maana kuna kitu kimearise ndani yako kubaya. Praise be to God. Bwana asifiwe. Tenda mema. Tenda
Mema.
Bwana asifiwe kanisa. Bwana asifiwe. Ni wangapi wamejua ni watu wabaya leo? Umejua wewe ni mtu mbaya? Wacha anacheka. Kumbe wacha hujajua. Yaani mtu anakuanga na ubaya na uzuri. Sasa ile yani mitihani unatumia sana, kama ubaya utakuwa mwingi itakumaliza. Lazima utende mema. Utende nini? Mema. Ufunike ubaya. Kama uko hapa sema haleluya. Kama uko hapa sema haleluya. Ndio Yesu akaitwa mwema, akasema mimi usiniite mimi mwema. Aliye mwema ni nani? Ni nani? Ni Mungu. Kwa nini alisema hivyo? Anajua mwanadamu. Sasa mtu, you have to measure the voices of people. Sauti za watu zile wanaongea. Mtu atakwambia leo kuna kazi nimeona hapa. Kuna kazi nimeona hapa, kuja ufanye. Haya, ukienda kufanya ile kazi, kesho anaanza kuzosea ndio uvutwe ile kazi. Kunafanyika ama hakufanyiki? Praise be to God. Jona Mungu alimuita, akakataa, akapanda meli aende mahali alikuwa anatarajia ni whatever. Sasa baada ya siku chache, yani akaona miujiza ya Bwana, akaoteshwa na Mungu, akarudi akasema tatii, akaenda kuhubiri. Alipohubiri Injili, ubaya ukarise, akasema siendi kuhubiri tena, akakatalia. Akakatalia kwa ile kanyumba Mungu alimjengea. Akakatalia hapo. Akaona ubaya vile watu wameokoka na watu wamegeuka na kupenda Mungu, akajisi ubaya ukarise na akajisi ubaya tena. Praise be to God. Usipochunga wewe mwenyewe chenye kinakukula vile ulivyo ni ubaya wako. Mtu asema haleluya. Alisa mwenzako, kwa nini? Kwa nini hujabarikiwa? Umuulize.
Muulize nini? Uliza yeye. Si umuulize. Muulize ni muulize kwa nini hujabarikiwa? Muulize kwa nini hujabarikiwa vya kutosha? Ni ubaya wako. Mwele wewe wako. Praise be to God. Sasa wakati mema yatakuwa mengi kuliko ubaya wako, utabarikiwa vya kutosha. Sababu yale mema madogo unatenda yanakufanya uwe vile ulivyo. Uwe vile ulivyo. Ewe mema unatenda, unalipwa, unalipwa mema, unalipwa mema. Lakini mabaya nayo ukitenda, unalipwa ubaya wako, unalipwa ubaya wako, unalipwa ubaya wako. Ndio ya sasa hiyo ubaya wako ukihesabiwa na wema wako ukihesabiwa unakuleta wewe. Sijui kama naongea na mtu. Unaona salama hiyo sura yako venye iko. Ile uzuri wako na ile ubaya wako ilipiga mahesabu. Uzuri, ubaya, uzuri, ubaya. Hiyo sura inatokelezea sasa. Imetokelezea kwa sababu ya mema yako na ile ubaya wako, maybe uzuri umepanda kuliko ubaya wako. Sasa kasura kametokelezea kasura. Hapo. Wakati ubaya utakuwa mwingi. Wakati mtu ubaya utakuwa mwingi, atakuwa mweusi kama makaa. Maana ubaya wako umefanya awe mweusi. Mulio ntawilo ile mweupe wako. Hata mimi ni mweusi lakini ni ile ya kuzaliwa. Mtu aseme haleluya. Ukiongeza vitu vingine ile ambayo ya kuwa nayo ni ubaya wako. Unaona watu kwa barabara wakitembea, ukiona wakitembea, lakini ubaya ulio ndani yao haya huwezi, ni mbaya sana, na wanautoa hadharani, wanatenda vitendo, watu wanashangaa. Hiyo sasa ubaya anafikiria ametendea mtu, hiyo ubaya ni wake na utamrudia kwa sababu ni wake. Yesu alisema nini? Chenye kinakula mtu akitoki nje, kinatoka ndani yake. Kile kinaumiza mtu sio kile kinatoka nje, ni ndani yake. Chenye kinaumiza mtu akitoki nje ni ndani yake. Chenye kinakuumiza akitoki nje kiko ndani yako. Tunasema haleluya. Na Kornelio akatenda mema kwa sababu mpaka alikuwa anatenda, Mungu hakumsikia, Mungu hakumsikia. Siku ile uzuri ulishinda ubaya wake, ndio Mungu alisikia maombi yake. Maana baba yake, watu wao ni watu wa kuabudu miungu mingine, ni watu wa kutoa sadaka ya watu, ni watu wa kuabudu. Sasa ubaya wa kwao ulikuwa mwingi sana. Sasa yeye alikuwa anatamani kuomba na kufunga na kutoa vitu na kusaidia maskini, alikuwa anatenda matendo mema, lakini hayakufika kiwango cha ubaya wake mpaka siku ile ilipita. Mungu akasema sadaka zako sasa zimeweka mlima, zimenifikia mbinguni sasa. Hiyo sio mambo ya agano ya kale, ni mpya hapa na Yesu alipoenda. Na unaona sasa mtu anatenda mema, anatenda mema, anatenda mema mpaka yanashinda ubaya uliofanywa na watu wao, ubaya uliofanywa na familia, ubaya aliokuta kwa damu ya kwao. Hawakuhesabiwa hata waokoke kwa sababu ya ubaya wao. Lakini matendo mema, matendo mema, matendo mema, matendo mema mpaka Mungu akatumana mtumishi wako, aende uombee mtu aokoke. Praise be to God. Mema yake yamenifikia nikiwa mbinguni. Sema haleluya. Hata ukiwa mchawi unaweza okoka. Nani mchawi hapa aokoke? Inua mkono. Leo tutupe uchawi na tuchome. Hakuna mchawi kwa nyumba hii. Hayo mabaya, mnasikizeni. Hayo mabaya unaweza kuyashinda na uzuri. Na nini? Na uzuri. Hakuna mtu mbaya kiwango cha kutokolewa ni Mungu. Ni kwa vile ubaya unaendelea, ubaya unaendelea, ubaya unaendelea, ubaya unaendelea, na yeye inatokelezea sasa. Usiulize nini naendelea, ni ubaya wako. Semeni haleluya. Semeni haleluya. Semeni haleluya. Tenda mema. Tenda nini? Kama uko hapa sema haleluya. Kwani usitende mema? Wangapi wamesikia ujumbe wa leo? Wangapi wamesikia? Thank you. Wacha niwasomee andiko lingine hapa. Kama mnataka. Kama mnaitaka nawasomea. Romans chapter 12 verse 21. Romans 12:21. Tunahitaji hiyo. Romans 12 verse 21.
Na 2 mstari wa 21. Bukomboeni ni mantu jaria mai, indi nkuruki umbageni maui na njira ya mawega.
Ata
Bukomboeni ni mantu jaria mai. Bukomboeni ni mantu jaria mai.
Eti
Bukomboeni ni mantu jaria mai.
Kwa sauti kubwa.
Bukomboeni ni mantu jaria mai.
Tufanye nini?
Indi nkuruki umbageni maui na njira ya mawega.
Sijui kama kuna mtu nahubiri hapa. Saa hii nakaa kama kuna kitu nasema, lakini katika ulimwengu wa roho kuna kitu nasema kikubwa sana. Hebu soma Kiingereza. Mtu wa Kiswahili atafute. Wewe keti. Mtu wa Kiswahili atafute.
Romans chapter 12 verse 21. Do not be overcome by evil.
Do not be overcome by evil. Msishindwe na ubaya.
Na ubaya.
Uko wapi? Uko wapi?
Ndani ya Mungu.
Yeah. Ino wewe uri. Ndene ku. Undora uko ndani ya mtu ndene kwa. Ubaya uko wapi? Uko wapi ubaya? Ubaya uko wapi? Wengine wananiambia mimi si ubaya. Saa hii hebu nikutukane uone. Sura ibadilike. Huyo mtu anafanya nini? Kwa nini amesikika amevuta mdomo hivyo? Si ubaya umetokelezea? Ni shetani amekuja hapo imetoka ndani yake. Si imetoka ndani yake? Saa hii anakuambia kwenda wewe, ondoka hapa, ondoka hapa saa hii. Kwenda. Hadi hiyo kanisa sikanyangi tena. Huyo pastor ni ako na kiburi sana. Kwani tulipoanza na yeye akiongea hivyo, pesa amepata. Ubaya. Nini imetokelezea? Hiyo kitu imetoka wapi? Si ndani yako. Sasa hata wewe ni mbaya. Sema hata mimi ni mbaya. Mtu aseme haleluya. Hebu rudia tena.
Do not be overcome by evil.
Do not be overcome by evil. Usishindwe na ubaya uliye ndani yako. Usishindwe na ubaya uliye ndani yako. Usishinde. Aha.
But overcome evil with good.
But overcome evil with good. Shinda ubaya uliye ndani yako na wema. Umesikia hujasikia? Oh. Hapo ni gogo. Am I talking with people here? Yes. Am I talking with people here? Yes. Rudia tena.
Do not be overcome by evil,
Do not be overcome by evil. Msishindwe na ubaya uliye ndani yenu. Msiwache mshindwe na ubaya uliye ndani yenu. Alafu
but overcome evil with good.
But overcome evil with good. Shindeni ubaya na uzuri. Alafu
Malizia tena.
umemaliza? Thank you. Kiswahili kwa wapi? Hebu tusikie Kiswahili ile mnapenda.
Yes, Warumi 12 mstari wa 21. Usishindwe na ubaya,
Msishindwe na ubaya,
bali ushinde ubaya
bali mshinde ubaya Kwa wema.
kwa wema.
Ata Gĩthweri gĩathoma kwa itu ethogere ringi mwana igwe we mwana gwe nyanki ko kakuthinja kana kakowata kwa itu nduri kakuthinja iko itia kowata nyete wana metho nje munyegiti mwari kakuthinja kaiko itia kowata. Hebu rudia, sikia, maybe alikuwa ulimwengu mwingine. Sina hiyo ubaya, hiyo ni ubaya.
Warumi 12:21. Usishindwe na ubaya,
Usishindwe na ubaya uliye ndani yako. Usishindwe na ubaya uliye ndani yako,
bali ushinde ubaya
bali ushinde ubaya Kwa wema.
kwa wema.
Sema amen kama uko hapa.
Amen.
Sema amen kama uko hapa.
Amen.
Usishindwe. Sema sitashindwa.
Sitashindwa.
Siseme.
Sitashindwa.
Ongeleza ubaya. Mwambie ubaya.
Ubaya.
Mwambie maana kwa ndani yako. Mwambie ubaya. Kuanzia leo hautanishinda tena. Nitakuwa natenda mema. Nitakuwa ninatenda mema. Si ujiongeleshe mchawi wewe. Sema ubaya. Unajua muasi na mchawi kuna tofauti? Kuna tofauti? Wote ni wachawi. Sasa ndio nasema wale waasi wako hapa ni wachawi. Jiongeleshe haraka. Mwambie, unajua pahali moja wewe ni mchawi, pahali nyingine wewe ni mtu mzuri, si ndio?
Watu wanakataa. Watu wanakataa. Biblia inasema nini? Muasi ni kama mchawi. Nani alikuwa revival hapa? Kama hukuwa revival wewe ni mchawi. Yule mwenye hakuwa revival, yeye ni nani? Ni Hakimu peke yake, maana alikuwa bibi. Hao wengine ni wachawi. Watu wanasema bwana anatukana leo. Anakuambia hapana, sikutukani. Wewe ni mchawi, maana Biblia inasema muasi. Dhambi za muasi. Mtu ambaye anaambiwa mama anakataa kuyafanya, huyo ni muasi. Na yeye na mchawi hakuna tofauti. Mimi ndio nasema ama ni Mungu? Sina la Mungu nasema. Basi. Tetea Bwana tetea, eti vile unapata nafasi. Tetea, tetea. Haleluya. Mchawi wewe. Tenda mema. Tenda mema. Lipa hiyo ubaya uliotenda na mama Su. Kama uko hapa sema haleluya.
Hallelujah.
Yaani mlikataa, yaani hamkuingia mkutano ndio muasi. Nani yule aliyekuongeleza? Si ubaya ulikuongeleza? Unajua hakuna kitu kama uchawi. Uchawi ni ubaya. Ni nini? Nani anasikia sauti yangu? Kwani uchawi ni nini? Hata ukienda kupewa uchawi unapewa nini? Tu vitu, nywele, visi cha watu wamekufa, vitu kuna tarakasi, unaweza patua unga. Hiyo sasa ni vitu, si vitu vya kawaida hiyo. Uchawi ni ubaya unawekwa ndani yako, unakuwa mbaya kiasi, mbaya sana. Hata ukiona mtu yeyote akienda kwa baba mtoto wa mtu, unaanza kufanya hivi. Yaani hata huyo kugusa ndio sura hiyo ya nini? Kwani hayauza yeye, lakini ana ubaya unatoka. Kwani uchawi ni kitu kingine gani? Ndio, ni ubaya. Semeni haleluya.
Hallelujah.
Sasa wewe hauyaenda kwa mganga, lakini uko na ubaya kwa sababu uko na uasi. Semeni haleluya. Kama uko hapa sema haleluya.
Hallelujah.
Kila mtu, semeni kila mtu atakula. Simuseme. Kila mtu atakula chenye kiko ndani yake. Kama ni ubaya, kaanga ukule. Kama ni uzuri, kaanga ukule. Ukikaanga moto, wache kuchome tumbo na ukufe. Ukikaanga uzuri, kunywa uji, kaa vizuri, lala amka vizuri kesho. Nimesema sijasema? Nimesema sijasema? Nimesema sijasema? Basi ubaya wako. Mtu asema haleluya. Semeni haleluya.
Hallelujah.
Wangapi wamenipenda? Leo watu wanasema hii pastor wetu naye anahubiri injili nyingine. Sasa hiyo maandiko ni tutupe. Tutupe. Ama tuache kuhubiri tuchague. Unajua wale wahubiri wanafanya dhambi, wanachagua injili. Injili ya kuchagua tu, hawataki kusikiza Mungu, wanatafuta yao ya vitabu. Mimi siokui kuongeleza yani sauti yangu ama na yangu yale Mungu anasema hii. Anasema hii. Kuna siku nyingine inahubiri injili ya hapa na ya maua inafanana. Na ingine ya maua haifanani kabisa na ya hapa. Na mara nyingine first service haifanani na second service. Mungu ndiye ananiongelesha. Mimi sikuji kufurahisha mtu, nakuja kusema yale yako ndani yangu ndio yatoke. Sema kuanzia leo nimeasi. Sema nimeasi kuwa mchawi. Si useme? Ama nataka kulimeni mchawi. Inua mkono useme. Sema Bwana Yesu, naomba unisaidie. Kuanzia leo nimeasi dhambi za uchawi. Nilikuwa muasi, lakini leo hii nimekubali. Sema Bwana Yesu kwa sauti kubwa. Kwa sauti kubwa. Kama wewe si mchawi, sema kwa sauti kubwa. Sema Bwana Yesu nisaidie. Bwana Yesu nisaidie kutenda mema. Warudia kwa Kiswahili tena nimalizie hapo.
Yes. Warumi 12 mstari wa 21. Usishindwe na ubaya,
Usishindwe na ubaya uliye ndani yako. Usishindwe na ubaya uliye ndani yako,
bali ushinde ubaya
bali ushinde ubaya kwa wema.
kwa wema.
Bali ushinde ubaya kwa wema.
Wema.
Sema haleluya. Hata wale watu unaona wakiapa kanisani kila wakati, akamara naenda hivi kwa sababu ya vitu ya dunia hii, naenda kutafuta pesa kutoka siku hii kanisani, ni ubaya umeshinda we, si ndio hivyo? Hata kanisani hiki, hata wengine wanakaa nyumbani.
Wengine ni biashara zao, wengine wanangojea biashara ziwepo wafanye, wengine wanafanya vituko vyao na sarakasi, sababu ubaya wao umekuwa mwingi kuliko uzuri. Ukiona mtu vile anaishi ni ubaya wake. Kuanzia leo sina ubaya kwa jina la Yesu Kristo. The Bible says, I'm coming to pay man according to his conduct and what you deserve. Chenye wewe unatakiwa, maana ubaya wako unafaa ulipwe hivyo, uzuri wako unafaa ulipwe hivyo. Sema haleluya. Kuanzia leo, sema kuanzia leo. Nasema tenda mema, tenda mema, tenda mema, tenda mema, tenda mema, tenda mema, ulipe mema in Jesus name. Amen. Mtu asema haleluya. Haleluya. Utalipwa. Kama uko hapa sema haleluya. Ubaya, uzuri, yote iko ndani yako. Tenda sasa, yani inua kipimo cha uzuri, tenda mema. Have a seat, thank you. God bless you. Najihisi kumalizia hapo. Sikai leo, maana nitarudi hapa mapema. Nikichelewa sana, huyo kuna kazi ya kufanya kule. So I'm right back for the second service. So today tutaomba ili ubaya uondoke ndani yenu. Wale wanataka kuwekelewa mkono leo. Simuwekelee mkono ubaya uishe. Ndio hiyo ubaya uteremke chini, mema yapande. Na hiyo naye hata nikikuwekelea mkono usipotenda mema, bado nitafanya kazi bure. Lazima uamue kuwa mtu wa kutenda mema. Semeni haleluya. Kama uko hapa sema haleluya. Kama uko hapa sema haleluya. Mbona usahau na mambo mema? Mbona hukutoka kwako huwezi kuja hapa kanisani? Useme leo nimetokelezea vile nilikuwa kwa kitanda, nimeingia kanisani bila kuvaa nguo. Mbona ulivaa? Mbona? Lakini mambo mema unasahau. Nani anafanya usahau? Ni ile ubaya. Una arise, unakusaulisha. Kweli si kweli? Unasahau na mambo mema. Maana anajua ukitenda mema utafaidika. Hiyo ndio kazi ya shetani. Na watu wengine wanakosa kuambia, ndio maombi yako hapo. Mungu tusaidie, nisaidie Mungu, nikumbushe. Baba nikumbushe hiyo kazi na unipe neema ya kuifanya. Nisaidie Baba. Hii nikimaliza hapa naenda kuhubiri mahali pengine. Nikimaliza huko nitakuja kuhubiri mahali hapa tena. Na Mungu, first service kule nilimaliza. Hii ni service ya pili hapa, naenda service ya tatu. Nitarudi service ya nne. Na ya tano nitarudi jioni. Na Mungu nipe neema. Uzuri uonekane. Amen. Na Mungu ananisaidia. Mimi si robot. Praise be to God. Lakini Mungu ananipa neema kwa sababu namuomba uzuri uzidi kutendeka. Hapo ndo tunahitaji maombi. Semeni haleluya. Hata ukishindana na mtu ambaye anatenda mema, unafanya kazi bure. Mtu aseme haleluya. Viewers all over the world, God bless you in the name of Jesus. I want to bless you in the name of the Father, Son, and the Holy Spirit. Kuanzia leo hii, tenda mema, yashinde ubaya uliye ndani ya moyo wako. Maana Biblia inasema moyo wa mwanadamu ni mdanganyifu kuliko vitu vingine vyote, na uko na ubaya mwingi. Kwa hivyo na kuomba na kuombea leo ushinde ubaya ulio ndani ya moyo wako kwa jina la Yesu Kristo. Nimetangaza dakika hii, utende mema, utende mema, usishindwe na ubaya, bali tenda mema, ushinde ubaya kwa jina la Yesu Kristo. From today I declare you are blessed, and again and again you are blessed in Jesus name. Yale matendo unatenda ndiyo yatakaye tokelezea ndani yako, yataamua wewe utakuwa mtu gani, utakuwa watoto aina gani, utaendelea na njia gani kulingana na yale matendo unayotenda. So yale matendo unatenda, kama unatenda ubaya, ubaya wako utaukula na utakuliwa hata na watoto wako na jamii yako. Kama unatenda mema, utakula wema na utakula na jamii yako na watoto wako kwa jina la Yesu Kristo. God bless you viewers in Jesus name.